Ya ule wakati wetu wa kuweza kusema na mgeni wetu ambaye amefika kwa sasa, tukiendelea kusubiri mwingine ambaye tutakuwa tunachanganua swala zima la ufisadi na vilevile kabisa vita dhidi ya ukwepaji wa ushuru katika halmashauri ya KRA, na sio mwingine bali ni Kalembe Ndile aliyekuwa mbunge wa Kibwezi. Karibu sana katika studio.
Asante.
Kwanza kabisa tutaanza tu na swala zima la ufisadi ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari katika taifa hili. Ukwepaji wa ushuru, tumetoka katika mabwawa ya Kimwarer na Arror, tumeingia katika swala zima la ukwepaji wa ushuru. Wanasiasa wakiendelea kusema kwamba huenda kuna baadhi ya wale watu ambao wanalengwa katika taifa hili ama kuna jamii ambazo zinalengwa katika vita hizi za ufisadi. Je, unahisi kwamba vita hivi vya ufisadi vinakuwa vyenye kuhujumiwa kisiasa?
Asante sana kwa kunialika katika studio zenu. Niseme kwamba mimi nafikiria hizi vita zimepambanwa vilivyo, lakini ambao mahali kuna kasoro ni mambo ya mahakama haijapangwa mzuri, kwa sababu wakati tunaona magavana, watu wengine wa serikali wa juu, mawaziri wakishikwa na wanapelekwa kotini tu, plea inachukuliwa na wanaenda nyumbani, aidha wanapewa bond ya pesa hata kama ni mingi, lakini inapopotea kwa mwezi mzima sasa watu wanaona ni kama walikuwa wanashikwa ili mambo yazimwe kidogo ama mambo yatulie kidogo. Kwa maoni yangu nimesema ili kupambana na ufisadi ndio watu waogope na watu waachane na ufisadi, ni lazima tutafute mbinu zingine. Aidha tuajiri majaji wa kazi hiyo, hawana kazi nyingine. Iwe mtu akipelekwa kotini leo, labda kesho ni kutafuta mawakili wake na nini na nini, lakini kesho kutwa, kwa sababu wakipelekwa kotini watu akina Nuru Haji na timu yake wanasema wako tayari. Kwa hivyo sioni vile tunaweza maliza ati mention ni miezi ingine mbili ama mention ni miezi baada ya miezi 3 ndio tena, halafu hearing sijui ni mwezi wa 9 mwaka ujao, vitu ina hiyo inatuletea shida. Kwa hivyo mi na si President Uhuru Kenyatta akitaka kupambana na ufisadi na afaulu, ile mahali anaanguka ni mahali ya majaji. Hapo ndio, na si kusema ati tunalaumu judiciary. Hapana, ni kusema watafute majaji ambao ni maalum na kazi yao ni kupambana na hiyo maneno. Mtu akishtakiwa leo, kwa sababu ushahidi wote huko na mashahidi wako tayari kutoa ushahidi, mtu aanzishwe kupelekwa mahakamani na akichukuliwa plea labda siku moja, siku ya tatu tuanze hiyo kesi. Tuanze mpaka kuanzia saa, tuseme saa 3, tuende lunch saa 7, turudi saa 8 na saa 10 tufunge tena, kesho tuamkie ili kuwe na follow up. Kila mtu anajua chenye kiliendelea ni hiki. Alafu tena itakuwa ni vizuri pia mambo yakiwa mbichi, watu wanakumbuka, hata wenye kutoa ushahidi wanakumbuka. Mimi unaponiambia nikuje kutoa ushahidi baada ya mwaka mzima, hapa njiani kutakuwa mambo mengi na hakuna kitu tutafaulu. Na ndio sababu naona hata watu wanaiba na wanapeleka kotini na wengine wanazidi kuiba kwa sababu watu hawaogopi.
Na nitakuwa nimesahau.
Watu wanaona Waititu alishikwa na hiyo iliisha. Kwa hivyo kwa sababu hatumuoni kotini. Huyu alishikwa na hiyo iliisha. Kwa hivyo hii mambo ya mahakama ndio muhimu zaidi. Hata wakijaribu kuleta DCI ashikwe kesho, aseme kesho atashika watu wakubwa, kesho kutwa ashike watu wakubwa, na hizo makesi zote ni murundano huko kule kotini, hakuna kitu nafanya.
Alipokuwa akizungumza jana, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa onyo kwa baadhi tu ya wale ambao wanahusika katika masuala ya ufisadi. Hebu tusikie kwanza alisemaje kabla ya kuendelea na mjadala huu na vile vile kabisa kumkaribisha mgeni wetu wa pili.
Hata nyinyi here in the port, my friends, we are monitoring and we are watching. Tunajua ile pesa mlikuwa mnataka kutumia kule na ile tumetumia na ile mlikuwa mna intend kutumia. We know. Tunajua vile mnapanga panga huko, slow down huko, sijui nini, ati ndio mizigo iingie. Anyway, tunaelewa. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you.
Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti, fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku ingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Na bila shaka kauli yake Rais Uhuru Kenyatta akizungumza katika kaunti ya Mombasa akiweza kusema kwamba siku za baadhi ya viongozi kushikwa na kupiga simu kwa maafisa wa usalama na kuachiliwa, siku hizo zimefikia kikomo. Lakini kama alivyosema hapo awali Kalembe Ndile, ni kama ambao kwenye nyororo hii ile eneo yenye kuwa dhaifu zaidi huenda ikawa ni eneo la mahakama. Kwako wewe kama mchanganuzi wa maswala, labda tumejumuika nawe kwa sasa, Hezron Mogambi, wewe unasemaje kuambatana na swala hilo?
Asante sana mwanzo kwa kunikaribisha ili tuweze kujadiliana kuhusiana na masuala ambayo bila shaka ni ya kitaifa. Mwanzo kabisa nafikiri anayosema ambayo ndugu yangu amesema kama sikuwa nimefika, na yale ambayo rais anasema ni kweli kwamba kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinahusika katika vita dhidi ya ufisadi. Kitengo mojawapo ambacho kwa hakika kwa muda mrefu tumeona kimekuwa kikitatiza pakubwa ni kitengo au idara ya mahakama. Iwapo kesi zitafikishwa mahakamani, iwapo zitakaa pale kwa mwaka mzima, iwapo hakuna maendeleo yanayoonekana au mapya yanayoonekana, hiyo itamaanisha kitu kimoja, kwamba kama taifa hatupigani dhidi ya ufisadi. Pili, wale ambao wanatumia matukio hayo ya kukaa zile kesi mahakamani kwa muda mrefu watachukua nafasi hiyo na kuendeleza ufisadi. Tatu, ule muonekano uliopo, ile perception ni kwamba hata ukifanya chochote hakuna kitakachofanyika kwa sababu utafikishwa mahakamani, kesi itakaa huko miaka 10, miaka 100. Baadhi ya watu wamekufa kabla kesi hizo hazijaamuliwa au hata hazijapiga hatua yoyote. Kwa hiyo idara ya mahakama kwa kweli ni muhimu sana katika vita hivi, maana kule ndiko haki inapopatikana. Tuhuma zinaweza kutolewa kwamba profesa ni mfisadi, mheshimiwa ni mfisadi, mwanahabari huyu ni mfisadi, lakini yule ambaye ataamua kwamba huyu ni mfisadi au si mfisadi ni sheria, na sheria inatekelezewa mahakamani.
Naam.
Naam.
Na tumeona kwamba labda Kalembe, kwa muonekano wako tumeona kwamba DPP hapo jana akiweza kuzungumza Noordin Haji alipokuwa katika warsha ya siku tatu ambayo inaendelea sasa hivi katika eneo la Naivasha ya maafisa wake wa kutathmini tu mwaka mmoja ulikuwa vipi ambao wamekuwa kazini kwa kufikia sasa. Amesema kwamba changamoto kuu ambayo inakabiliana naye kwa sasa ni kuingiliwa kwa siasa kwa operesheni zake. Je, unahisi kwamba wanasiasa kwa upande mmoja ama upande ambao unatazamiwa kama upande ambao uko na ufisadi kidogo unatumia siasa kuweza kudhalilisha zile operesheni ambazo zinaendelezwa na maafisa wa usalama?
Mimi nafikiria kuna hiyo wanasiasa wanajaribu kuingilia. Mtu yote akishikwa wanajaribu kusema ni jamii yetu ambao mnavamia. Na ulinisikia juzi nikisema kwamba huu mlengo wa DP wa watu wake wa kina Murkomen, wa kina Sudi, saa yote mtu akishikwa wanaanza kulia, hata hakuna hii kesi itafika popote, hii ni PR, ni watu wetu mnavamia. Mi nikaanza kusema ni lazima DP ajitokeze kuunga mkono rais ambao ndio rais wake. Kwa sababu kama rais ataenda hivi akipambana na ufisadi, alafu tena mdogo wake naye ananyamaza, watu wake wakipiga kelele wakisema tunaonewa, basi itakuwa ni ngumu sana kupigana na huo ufisadi. Na mimi nikasema Kalembe Ndile kama binafsi tuliingiza chama chetu kwa Jubilee, na tulikuwa tunatarajia hiyo mambo ya ufisadi itamalizwa. Na kama wataonekana Yeye ataonekana aambii watu wake kwamba waunge mkono hii vita, mambo aunge mkono hii vita ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ufisadi unaweza maliza nchi yetu na hakuna nchi tena. Mimi nikasema kama Jubilee kitengo cha TIP hatutamuunga mkono 2022, lazima ajitokeze kuona akisapoti kwanza handshake, kwa sababu imefanya Kenya tulie. Na tumeona East Africa ni Kenya ndio imekuwa stable siku hizo zote. Unaona Uganda walienda vita, Rwanda walienda vita, na unajua nchi isipokuwa stable hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo ni lazima waonekane wakiunga mkono. Kwa hivyo mimi nakubaliana na wewe kwamba siasa pia wameingiza katika vita vya kupambana na ufisadi, lakini tunasema sisi wote tuunge mkono ili tumalize hizo vita. Lakini sana sana nirudie tena, rais na watu wake wasipotafuta njia ya kuunda, hata saa hii ukiambia Wakenya budget tengwe nusu ya kuandika majaji, hata ni kama majaji wengi sana wadili na hizi makesi, iwe hakuna huyu jaji hana kazi nyingine, hata kama watatoka nje, watatoka Mkenya hata jali.
Naam.
Hutasikia Mkenya akisema hiyo budget ni kubwa mmetengea mahakama za, hapana. Watu wanataka hivyo. Si unataka mtu akishikwa leo, iwe ni Rotich, iwe ni Waititu, iwe ni Kalembe, kesho afikishwe mahakama, kwa sababu watu wa DPP wanasema wako tayari, watu wa anti-corruption wanasema wako tayari, wako na mashahidi wote. Unasikia mtu atasema mimi nita line up mashahidi karibu 100, si wako tayari? Mbona saa hii ichukue muda? Unajua hii mambo ya vile amesema rafiki yangu, kuna kesi moja ya Kenyatta National Hospital versus Mututho imemaliza miaka 15. Imagine mtoto amezaliwa amefika miaka 15 ako sekondari. Sasa utamwambia nini?
Na kesi haijaisha.
Na kesi haijaisha. Na mimi sisemi ati Mututho ako na kesi ya kwanza, lakini nasema hiyo kesi imalizwe, either afungwe ama aachiliwe. Hata yeye kushinda hiyo kesi kwa kesi haitasaidia sana. Ama governors wako na pesa. Na unapoweka mahakama, unapoweka governor nje sana, lazima atamanuva na ajitoe. Lakini pia kama ana makosa, hata pia kwa mfano vile Waititu aliambiwa usikanyange kwa ofisi mpaka hii kesi yako ishe. Itakuwa ni kumuumiza zaidi ikiwa hiyo kesi itakimbizwa ndio arudi ofisini. Aidha afungwe asirudi ama aachiliwe arudi ofisini.
Naam.
Itakuwa ni kama kumtoa nje bila. Lakini wakati mnasema asikanyange kwa ofisi kama mahakama, hakikisheni kesho mmefuata hiyo kesi yake mmemaliza. Aidha mumfunge ama mumwachilie aende kwa ofisi. Lakini mkidandia miaka 5, in fact hata sisi tutakuwa tukisema hapana, hii sheria inatumika kwa ama mahakama inatumika kutoa wengine nje. Lakini ndio kuwa usawa. Fuatilia kusema hiyo mahakama iseme Waititu sikutaki kwa ofisi mpaka kesi yako ishe. Lakini Waititu pia nimetenga hii majaji hata kama ni watatu, kesi yako ende.
Na kesi yako itasikizwa kwa wakati huu.
Unajua ama pia sheria tungwe na wabunge hao wamelala hao. Wadunge sheria ambayo itasema kuwe na timeline. Mimi nasema wamelala kwa sababu mbona kesi za petitions za wabunge mbona ziko na timeline? Ni kwa sababu usipoweka timeline italapse, miaka 5 itaisha na utakuwa bado petition inaendelea. Lakini walisema nini? Ndio kwa sababu mbunge ako na miaka 5, lazima kesi yake pia iwe na hiyo muda ili na aendelee na kazi ya ubunge. Irudiwe ubunge, uchaguzi ama aendelee.
Naam. Labda wazo lako ni lipi kuambatana na swala hilo?
Nafikiri kuhusiana na hilo nataka kumuunga mkono mheshimiwa, kwa sababu kuhusiana na makataa kuhusiana na kesi fulani na hususan kesi za kifisadi, nataka kuonyesha kwamba hatutahitaji hata majaji wengi zaidi. Kwa nini? Hebu angalia kesi ya kuamua uchaguzi wa rais ina siku ngapi?
Naam. Huwa na vikwazo wakati wake.
Ina makataa yake kwamba katika siku 14 kesi hii lazima iwe imemalizika, na tunajua kwamba kesi hizo zimemalizika vizuri. Mbona katika kesi kama hizi za ufisadi, na ufisadi ni hujuma, ni ugonjwa sugu katika taifa letu, mbona zisiwekewe makataa kwamba katika siku zipatazo 90 baada ya kesi za kiufisadi kuanzishwa au kufikishwa mahakama, lazima kesi hiyo imalizike? Kumalizika haimaanishi kwamba atafungwa mtu ama mshukiwa, inaweza kuwa atafungwa au ataachiliwa huru kutegemea ushahidi ambao upo. Mbona kesi za namna hii na majaji, kwanza juzi nimeona wameajiriwa wengine wengi zaidi na majaji ni wengi, mbona kesi za namna hii na hazihitaji mahakama ya juu zaidi, ile Supreme Court, ni mahakama hizi zingine za kawaida, mbona kesi hizo zisipewe makataa ya siku fulani ambayo ni sheria ya bunge kwamba Siku kesi za namna hii zitapelekwa namna hii kwa muda huu, lazima zikamilishwe katika muda wa miezi 6 ama mwaka mzima. Kesi ikianza inakwenda moja kwa moja kila siku mpaka ikamilike.
Naam.
Tukifanya namna hiyo, tutaonyesha kwamba sisi wenyewe kama nchi, kama serikali ina azma kubwa na imechukua hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba ufisadi umemalizwa. Pili, yale ambayo mheshimiwa alikuwa akisema kuhusiana na kuingiliwa kwa kesi za namna hii. Kwa hakika wakati ambapo kesi inachukua muda mrefu inaingiliwa zaidi. Kwanza washukiwa. Maanake washukiwa watakuwa huku nje wakifanya shughuli zao. Ndio maana baadhi ya washukiwa hupotea, wengine hufa, wengine kwa sababu ya kesi kuchukua muda mrefu. Pili, mwingiliano au mwingilio katika kesi pia huwa kupitia kwa wachunguzi. Sio tu mahakama, kuna wachunguzi ambao watapeana ushahidi mahakamani, kuna mashahidi ambao watapeana ushahidi mahakamani, kuna taasisi kama vile DCI, DPP na kadhalika. Kwa hivyo kesi inaweza kuingiliwa katika kwa njia mbalimbali. Wanasiasa ni njia moja ya kuingilia kesi kwa kupinga kesi hizo hadharani katika mikutano yao ya kawaida, lakini kwingineko kesi zinaweza kuingiliwa kupitia kwa taasisi mbalimbali, kupitia kwa wataalamu wanaohusika katika kuhakikisha kwamba ule ushahidi, exhibits na kadhalika zipo ama hazipo. Tumeona katika sehemu nyingine ndugu Hassan, hata ofisi zimeungua. Mheshimiwa Kareme Dela anaweza kukuambia ofisi zimeungua kabisa, zimeunguzwa, lakini tunaambia kwamba ni moto ambao umeanza bila kueleweka umeanzia wapi, kwa sababu stakabadhi na ushahidi lazima uchomwe katika muda wa kipindi fulani, kwa sababu kesi hii imekaa kwa muda wa miaka 10, miaka 15 na kadhalika.
Kwa sababu ya kupoteza.
Wakenya wanachotaka kuona kwa sasa ni kwamba hatua zimechukuliwa na hatua hizo zinaishia katika mtu ambaye ameshukiwa kufungwa au kuachiliwa huru kwa sababu ushahidi haukuwepo.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, hayo na mengine mengi yanakujia katika mjadala huu wetu wa leo ambao tunazungumzia swala zima la ufisadi, vile vile kabisa swala la ukwepaji wa ushuru humu nchini na ni nani analegeza kamba katika vita hivi dhidi ya ufisadi. Sema nasi 22422 nambari ya rafa, na vile vile kabisa tunapatikana katika mitandao @Citizen TV Kenya, mtandao wa Twitter, na vile vile kabisa Citizen TV Kenya katika mtandao wa Facebook, na mengi ambayo tutakuwa umeweza kutumia hapa tutakuwa tunakujadiliana na wageni wetu ambao wamefika hii leo. Usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.